Chibaba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni siku nyingine tena tunakuletea yule mtu maarufu sana influencer. Najua yamepita mambo mengi hapa, engagement ya Manara, watu wamezungumza vitu vingi sana. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu. Bro Doto, mambo vipi kaka?
Salama dogo zangu, salama kabisa.
Heshima sana. Naona unazidi kung'aa tu kaka.
Ah, bwana wewe fuata ulichokifuata bwana. Sasa una mimi nitapooza.
Huwezi kupooza kweli.
Bunduki nayo kwenye gari kama hivi kila kitu, sasa unaniambia nini? Jichanganye tu nikuzalilishe.
Au sio?
Eh.
Jambo sana Doto, tuzungumze, kuna jambo lina trendi ambalo ilikuwa inasemekana, lakini Manara amekuja amekanusha kwamba yeye hajamshtaki Dulla Makabila, lakini mwanzo watu wakawa wanachukulia hivyo kwamba yeye ndo kamshtaki. Wewe una nini cha kuzungumza kwenye hili ambalo lilikuwa na trendi na mpaka muda huu linaendelea bado kutrend?
Si hatujamshtaki mtu yoyote na hatuna budi kumshtaki mtu yoyote. Sawa. Kwa umri wake yule na yule mzee wetu tofauti. Mzee anaweza kufanya vitu kama hivyo. Yule kama mwanae. Yeye tu dogo anajilesi. Sawa. Anajilesi sana dogo. Na watu mapovu yatakutokeni sana. Mimi ndo niko upande wa mzee.
Semaji kama semaji.
Yakanyage nikuzalilishe, mkwaju upo hapa. Hapa ipo kama kawaida. Masaa 24. Kwa hiyo jichanganyeni tu. Si unajua mimi mzawa mji wangu yote nishafanya. Nishapigwa na soko zima la Kariakoo, nyie mnaiga tu maisha wa shamba nyinyi. Mzee hana ugomvi na mtu, mzee mtu wa amani. We dogo unajiwasha tu, unajilesi na mambo yako ya kishamba. Tuliza akili zako, fanya mipango yako.
We. Huyo ni Dula sasa kaambiwa hapo.
Sijui utamjua wewe.
We. Unadhani kwa nini Dula anaamini kwamba Manara amemnyang'anya mwanamke?
Oya, wewe umefuata kuongea habari gani? Hamna mtu aliyonyang'anywa mwanamke, kila mtu ana muda wake. Sawa. Hata wewe uliokuwa naye baadaye naweza nikamchukua mimi Doto Magari. Mipango tu. Riziki yako ikiwa ndogo watu wanamchukua wenye riziki kubwa. Basi maisha kawaida, si ndio maana ikaitwa dunia, watu mnapokezana. Sasa wewe nini unataka kuongea? Una taaruki vitu. Ah, oya, unanipotezea muda. Baki vitu vya kijinga.
Doto, tuzungumze kwenye hili. Tumemwona kweli Dula kaitwa pale, kaenda polisi, lakini watu wanazidi bado kucomment, wanaamini kwamba Manara yupo nyuma ya huu mchezo. Wewe una nini cha kuambia mashabiki ambao wanaamini kwamba Manara bado yuko?
Sisi hatujamshtaki mtu yoyote na hatuna muda huo. Sawa. Sisi tuna mipango ya ndoa yetu leo basi.
We kumbe leo ndo
Tumemaliza. Ndio tumechukua jiko.
leo hii.
Mtoto mfalme twiga.
We Doto, hizo mbona kuja tuambia?
Tumechukua jiko. Leo tumekunja goti.
We
Sawa. Tumekunja goti.
hizo exclusive watu hawajui kwamba leo ndo Zailisa kaolewa rasmi.
Leo tumekunja goti.
Ilikuwa saa ngapi hiyo Doto?
Ah, utajua wewe si mbea, chekecha maji, si mwandishi wa habari, angalia kwenye mitandaoni. Leo tumepiga goti.
Wewe picha za harusi ni
Harusi yetu ya Kiislamu vitu vidogo havitaki eka eka. Mashehe wawili, kuku wanne, jongoo sita. Tumemaliza.
Umeshamaliza kura wa mtini pale. Doto. Doto wewe najua kweli Doto, lakini nisikilize.
Oya, sina muda huo bwana. Nitakupiga. Ndio maana najiamini, ndio maana mtu yote mimi akija namtoboa jicho.
Mmeenda chama wewe mmeenda Chamazi kabisa kule.
Sogea.
Au imefanyikia?
Sogea. Sasa kwani Zailisa na kapi? Kwa Chamanzi alikozaliwa.
Lakini mbona inaonekana kwamba sio kwao ilikofanyikia ile.
Ndio kwa we, tatupa kamera yako.
Kabisa. Usitupe. Usitupe Doto.
Nitakupiga, toka.
Doto inaonekana kwamba mmeenda kwa jirani Doto.
Mshamba. Toka kwa jirani nani?
Eti kweli kabisa.
Toka huyo mbea huyo.
Kweli.
Tulienda kwenu, tulienda kumuolea kwenu.
Nasikia sasa mjaenda kwao. Shida ni nini Doto?
Chibaba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.